Amen. Simama kwa miguu yako. Nyanya miguu yako, mikono yako juu. Nyanya mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Libarikiwe jina lako kwa ajili ya siku ya leo. Tufundishe, tubadilishe maisha tuliyokuwa nayo, hatuyataki. Tunataka maisha mengine sawa sawa na ahadi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Unaweza kukaa chini. Huyo nini kafa? Anaumwa nini? Kansa nini?
Ndio, ana kansa.
Eh?
Ana kansa
Ya ziwa au ya nini?
ya shingo ya kizazi.
Ya shingo ya kizazi.
Ndio.
Kwamba hawezi hata kutembea.
Hawezi kutembea.
Kwa miaka mingapi?
Ana mwaka.
Eh?
Ana mwaka.
Ana mwaka.
Ndio.
Ni nani yako?
Ni mke wangu.
Ni mke wako.
Ndio.
Kansa imemtafuna hivi.
Sana.
Wewe huyu ni nani yake?
Huyu ni jirani yangu na huyu ni shemeji yangu.
Ni jirani yako?
Ndio.
That's why. Yupo tu kama alivyo. Mama, unaamini unatembea saizi? Eh? Mama, mpatie mic. Unaamini unatembea saizi? Eh?
Be.
Unaamini unaweza ukatembea saizi? Geuza hivi speaker iangalie. Ah? Unaamini unaweza ukatembea saizi? Mpatie hiyo mic. Huwezi hata kukanyaga, si ndio?
Naamini.
Huwezi kukanyaga hata kutembea.
Naweza.
Eh?
Naweza.
Unaweza kutembea?
Ndiyo.
Sasa mbona umekulaza kama unaweza kutembea?
Naweza kwa jina la Yesu.
Ana muda gani ambaye hajatembea?
Kama mwezi
Okay, wewe mwenye mume kakae pale, wewe ndugu zake kakae sehemu nyingine. Wewe mwenye gauni kakae mwisho kabisa. Nataka nikuombee saizi na upone saizi. Au kaa. Lala, mwache lale. Hebu mtengeneze vizuri tunapoendelea na ibada, kwa maana ya kwamba nitakapomnyenyua mimi asije akawa amekaa vibaya akawa uchi. Ndicho ninachokimaanisha mimi. Tanzanite ni nini? Tanzanite ni nini? Ha? Ni nini?
madini.
Madini.
Ndio.
Wewe unafanya kazi gani?
Nachimba madini.
Kansa, ondoka. Sio sehemu yako hapo ya kukaa saizi. Na mfupa wa uti wa mgongo mpaka kwenye kiuno pamoja na makalio. Chukueni nafasi yenu ya kukaa. Mna sekunde 2 za kufanya hivyo. In the name of Jesus, amen. Funua.
Mama, simama. Take my hand. Chukua mkono wangu. Achia, achia. Geuza huku. Ila huku. In the name of Jesus. Mgongo na kusemesha nyoka kuanzia sasa. Tulikuwa Mbeya. Kuna mtu alikuja kanisani amezaliwa hana macho. Walioangalia kwenye Facebook watakuwa wameona ukurasa huu. Hana macho toka kwa mama yake na babake. Then tulitumia maji haya, macho yaliota. Mume wake yuko wapi? Njoo. Haya ni maji ambayo ni ya Shilo, huyapati sehemu nyingine yoyote. Ni yameandikwa spiritual water. This one, hii color black ni kwa ajili ya nguvu za giza. Hebu mpatie haya maji. Afu kakae naye pale mwishoni, kwa sababu baada ya kunywa maji damu itatoka mabonge mabonge matano humo ndani. Alright. Kwa nenda kakae naye pale mwisho ili iwe rahisi kumchukua kumpeleka toilet. Toa vigodoro vyake. Toa magodoro yake. Kuna mwingine ambaye amekuja naye atembei?
Huyu hapa baba tembee.
Wewe nini? Wewe nini?
Kansa.
Eh?
Kansa.
Nani amekuja na wewe?
Huyu yuko hapo mume wangu.
Eh?
Amekuja na mimi.
Hmm?
Amekuja na mimi. Mke wangu.
Ni mke wako?
Ndio.
Anaumwa nini?
Anaumwa kansa ya ziwa.
Hebu nione hilo ziwa. Njoo. Funga tu kawaida. Hebu nipe gloves. Una maumivu mama? Eh?
Makali tu maumivu yako.
Kuna mwingine ana kansa, aje nikimaliza swala la kansa linaisha lote. Una kansa, foleni hapa. Nyonyi watoto kwanza, pisha kwanza, utatembea muda sio mrefu. Msiwalete tu ovyo kwanza. Unasimama kwanza na huyu ana nini?
Ana kansa ya shingo ya kizazi, alafu na pingili ya uti wa mgongo imeshalika kutokana na kansa.
Kwa hiyo hawezi kutembea.
Ndio.
Hawezi kutembea. Weka hapo, mkalishe hapo kwanza. Au mlaze. Tafuta godoro mlaze. Atatembea tu. Naomba mafuta. I said sipo mbingu hii. Kwa hiyo nikiagiza kitu nataka kifanyike haraka haraka. Mume wake yuko wapi? Hii ni kwa ajili kwanza ya kumaliza maumivu. Chukua. Vaa gloves. Kansa inaisha sasa hivi, sio kesho. Paka kwa juu. Bas. Bas, it's okay. Bas. Chukua mafuta kanao pale. Mama, shusha mkono. Mwachie mafuta. Kakae, niachie mke wako. So wewe. Huyu asimama, wewe nenda kakae. Wewe mwache kwanza. Mpaka maumivu yatakapoisha ndio nitamruhusu aende. No. Nawaambiaga watu kila siku mnakaa kanisani, then you don't know kwamba Mungu anatengeneza nini. Ni nani anayetoa sadaka kwa ajili ya afya yake? Hawezi kutembea? Hii ndio fimbo yako. Hebu tembea, nisikie niangalie unavyotembea. Unatembelea magongo hivi. Tembea nione. Ume paralyze.
Ndio.
Ume paralyze.
Miguu haina nguvu.
Itapata nguvu sasa hivi. Mama, maumivu yamebakia sifuri. Hasa chini ya ziwa ndani ya moyo.
Sawa.
So sawa. Wewe ndo mwenye mwili. Mimi nimo ndani ya kidonda chako kwa ndani. Then naona na calculate volume za makali ya ugonjwa, makali ya maumivu. Maumivu yameisha, yamebakia kidogo sana. And nataka kisha hiyo maumivu ndio niumbe hiyo nyama. Inapofika kesho saa 12.
Amen.
Na huyu naye ana kansa. Una kansa ya nini?
Imepimwa tu lakini haijatokea.
Eh?
Imepimwa tu lakini haijavimba ile kutokea, imevimba ndani bwana.
Wewe una kansa ya nini?
Ya mapafu na ziwa.
In the name of Jesus, na command kidonda kuanzia sasa. Amen. Maumivu yamekata.
Saizi hayaumi, yanauma kidogo kidogo.
Eh?
Yanauma kidogo kidogo yaumi.
Maumivu hayapo kabisa. Amen. Kakae nyuma kabisa. Ifunika sasa kidonda chako. Dakika chache baadaye kitakatika hicho kidonda kitafumuka ndani. Kitaanza kutoa wadudu. Then inapofika kesho Jumatatu, Jumatano, Alhamisi, Jumapili kama ya leo utakuwa umesahau kwamba una kansa ya ziwa. Wewe hauwezi kuhema. Hauwezi kuhema.
Nabanwa na mapafu.
Eh?
Inanibana mapafuni.
Unabanwa kwenye mapafu
Ndio, na kifuani.
na kifuani.
Umetokea wapi?
Singida.
Wale wametokea wapi? Morogoro. Okay. In the name of Jesus. Amen. Tembe. Wewe ndio umesema spinal cord ya zikati, una kansa ya kizazi, una kansa ya na spinal cord zimekufa. Na una uvimbe.
Kwenye mrija mmoja unashindwa kuchuja mkojo vizuri.
Unashindwa kuchuja mkojo vizuri. Okay. Nani aliyekuleta? Wewe ni mume wake?
Ndio.
Aha, unajisikiaje? Nenda. Kakae. Spinal cord, rudi kwenye nafasi yako kuanzia sasa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Simama. Njoo. Wewe ni nani yake? Ha?
Mume wake.
Wewe ni mume wake?
Ndio.
Ni mume wangapi kwake?
Amen, mume wake wa kwanza.
Ulijuaje? Okay, fine. Tatizo la huyu mke wako ni jambo moja tu.
Ndio.
Sawa?
Naam.
Eh?
Naam.
Tumbo lake ni kaburi.
Naomba msaidie mtumishi wa Mungu.
Tumbo lake ni kaburi. Kuna mtoto aliwahi kufia ndani ya tumbo.
Mtoto wa mimba ya kwanza.
Eh?
Mimba ya kwanza.
Mimba ya kwanza. Kwa sababu nimegusa tumbo, then mtoto akapiga kelele. Akaniambia nataka kulipa kisasi. Ninalipa kisasi. Setting za mic ziko. Ananiambia nalipa kisasi.
Mtumishi wa Mungu.
Sasa na mwezi wake kisasi cha nini? Anipatia story ndefu kutoka kwako. So nitakutana na yeye baadaye. Kachukueni chumvi pale pale nyuma chumvi.
Amen.
Then aitumie size.
Asante.
Afu nitakuona private room kwa ajili ya kukueleza kwa nini analipa kisasi.
Amen.
Sasa nimeona amekaa ndani almost karibia miezi karibia 7 8 ndani.
Amen.
So nitakutana naye.
Naomba tusaidie. Asante.
Nenda mama. Wewe nini?
Ana kansa ya kichwa
Kansa ya kichwa.
na matatizo mengi tu, ulimi
Ana kansa ya nini?
ya kichwa.
Kichwa kikoje?
Niliambiwa na uvimbe kichwani, wakaniambia unaweza kuwa umesababishwa na kansa na sikio linaoza.
Sikio limeoza.
Ndio.
Sikio lako wewe limeoza. Unaitwa nani?
Veronica, Dar es Salaam.
Kutokea wapi?
Hebu geuka nione hilo sikio lililooza. Limeozaje sasa? Mbona umelivalisha heleni?
Linatoa usaha ndani, linanuka sana, linaniumiza mpaka kifua, hewa inajaa kifuani, inaniumiza.
Unatoka nje. Hewa inajaa kifuani au unakosa hewa?
Nanusa hewa inapita inaingia mpaka kifuani, natapika tu.
Hebu jieleze vizuri. Ikoje? Tuliza akili. Hakuna ambalo ndani linashindikana, yote yanawezekana. You just relax. Okay, niambie sasa. Unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa kichwa kichwani, nikaambiwa na uvimbe kichwani. Huo uvimbe wakaniambia inawezekana unasababishwa na kansa. Sikio linatoa usaha karibia mwaka mzima, haliponi. Sasa niliambiwa niende India, lakini mimi naamini uponyaji wangu uko hapa.
Una miaka mingapi sasa?
Na miaka 28 nimemaliza chuo, lakini siwezi kufanya chochote.
Ulisomea nini?
Nisomea business administration, nimeshindwa kumaliza vizuri kwa sababu naumwa kila siku na mwili unavuta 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 wote.
Njoo. Simama. Ribasaka. Koriza imanda rabasiki. Koribasaika korizaina. Kiraiskamaitai. Cancer. Cancer. Out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Slave. Nipatie mto mdogo. Mwekee kwenye kichwa. Sleep. Mwacheni alale dakika 5. Kila kilichoko ndani ya ubongo kitakuwa forced kutoka kwenye sikio. Wewe nenda. Mama kakae, mwache mwanao. Wewe kakae.
Saratani ilianza kwenye koo, nilikuwa nashindwa hata kumeza mate. Kadri siku hadi siku nilivyokuwa nimeanza matibabu ya mionzi pamoja na kemo, nikaanza kupata tatizo la kubleed mfululizo.
Nani ana HIV? Nani ana HIV? So huko, no, so kwenu.
Mimi hapa. Mimi hapa.
Kwa sababu unachoniambia Mungu ananiambia nisikusikilize. Tatizo ni HIV. Una HIV?
Ndio.
Eh?
Ndio ninayo.
Una HIV.
Ndio.
Ndicho ambacho Mungu ananiambia. Hii sio saratani. Sijui kansa, sijui nini. Haumwi hicho. Tatizo ni HIV. CD4 zimeshuka. Zimekwisha. Na mwenye asili ya hii HIV anaitwa Fabagas. Ni Mjerumani, mzungu.
Mungu amenipeleka mpaka Ujerumani kwenda kukata. Ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi ni mama wa nyumbani.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu alishanitelekeza.
Kwa sababu ya hiyo kansa.
Ndio, nilianza kubleed mfululizo, aliniacha akaoa mwanamke mwingine.
Ulianza kubleed mfululizo.
Ndio.
Kwa hiyo madaktari wamekwambia ni saratani ya na koo.
Ilianza kwenye koo, nilikuwa nashindwa hata kumeza hata mate, nikawa nimefanyiwa vipimo. Kitu cha kwanza waligundua na HIV pamoja na saratani.
No, saratani sio ugonjwa unaouma. Mimi nikikuombea sikuombei saratani. Mimi nikikuombea ni HIV. Nikiondoa HIV, you are free from. Simama. Njoo. Nenda. Njoo. Amen. Unajisikiaje?
Najisikia mwili kama umeachia kidogo.
Unajisikia mwili umeachia?
Ndio.
Unavuta hewa vizuri?
Ndio.
Eh? Unavuta hewa vizuri?
Ndio, navuta vizuri. Japo nilikuwa natapika hapo panakwaruza.
Ulikuwa ukivuta hewa panakwaruza.
Ndio, nilikuwa natapika.
Kwa hiyo saizi upo okay.
Ndio.
Okay, hebu washa feni. Washa feni impulize tuone kama atatapika. Yeah. Hapa lazima tunafanya vitu kwa uhakika eh? Ili ushuhuda wako uwe ni mzuri. Haya, simama hapa tuone. Uvute hiyo ile inayopuliza. Weka spidi ya mwisho kabisa ile kali. Hapo. Eh?
Sikia vizuri.
Najisikia vizuri.
Ndio.
Huyu aliipata alipoenda kutoboa masikio. Alienda Sonala, biu. Spidi zikaingia moja kwa moja. Kapime HIV imeisha. Nenda. Eh? Hebu mrudishe. Umesema?
Niko kwenye dozi, nimeshaanza RV.
Nimesema kapime HIV imeisha kwenye mwili wako.
Amina.
Mako. Kuna wenye HIV? Follow in this line. Kapokea uponyaji wako saizi. Si kuna barabara pale unapita kwenye barabara, line ya kuponyea watu wenye HIV ni hapa. Haya, omba mwenyewe. Omba mwenyewe. Unataka Mungu akufanyie nini? Sio mimi. Omba mwenyewe unataka Mungu akufanyie nini? Eh? Ne? Inauzwa? Ah, okay.
Ongea na Mungu wako. Father, in the name of Jesus, I command you HIV kutoka kwenye mwili wake na kwenye damu yake. Mauti uliyepanga kupita, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu, sikia sauti ya Mungu. Damu, sikia sauti ya Mungu. Damu, sikia sauti ya Jehova. Kuanzia sasa, in the name of Jesus, I decree, I declare by power, you are free. In the name of Jesus, you are free. Wapimaji, madaktari wako kule nje, nendeni mkapime.
Kanisa, shalom. Baba, napiga magoti mbele zako nikikushukuru. Ni muda mrefu na familia yangu tukiomba maombi mbalimbali. Sitaki kusema mengi, nasema Mungu amenyoosha mkono kwetu.
Amen.
Tuliomba chombo cha usafiri na kiwe kama mradi kwetu katika familia, na ni hatimaye ni vingi vililetwa kwetu, lakini Mungu akatuongoza kufanikiwa kupata kimoja ambacho saa hii napenda kuthibitisha mbele yako Baba.
Amen.
Gari ile iko hapo nje, ninaomba tutakapomaliza Baba ukaizindue wewe, kwani maombi ya kwako ndio yametufanikisha kupata mradi huu.
Subiri niende saizi. Sio mpaka nimalize, acha niende tu saizi nikazindue. Ukiona ushangilii muujiza wa gari, ujue gari litakuja, litachelewa kuja kwako. Oh, niseme nini Masia? Wow. Hii ndio tunasema kazi ya Mungu. Huyu ni mzee Mbezi. Ni mtu mzima kama unavyomuona. Sio tu kwamba ameona jambo la kuja kushuhudia, lakini unaweza kumuona umri wake na vile alivyo, amefanya haya ambayo ameyafanya. So we thank God for this, na tunamshukuru Mungu kwa ajili yake.
Baba, katika jina la Yesu Kristo namshukuru Mungu kwa ajili ya gari hili. Lisiwe gari la kuharibika, likawe gari la kuleta faida kwao. Na wewe unayenitazama kupitia television, unaweza kuunganisha imani yako, Mungu wetu habagui, atafanikisha na kwako. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Rest.
Kabla sijazaliwa umenifanya nabii wa mataifa, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi.
Umepona?
Kwa mkono wako kweli.
Njoo, njoo, njoo. Umeumwa HIV kwa miaka mingapi? Njoo. See? HIV negative. HIV negative. Kama una ndugu yako ni mgonjwa kokote kule aliko saa hii ana HIV kwa miaka mingapi? Umetokea wapi?
Karibia miaka 10.
Umeumwa kwa miaka 10. HIV 10 years. Una mme? Hauna mme? Una miaka mingapi ya kuzaliwa?
45.
45. Umetokea wapi?
Mwanza.
Mwanza. Kwa umepanda basi kutokea Mwanza.
Ndio.
My daughter, wewe nimekurudisha muda ule nikakwambia hivi sikuombei kansa eh? Eh? Nimekurudisha nimekwambia sikuombei kansa.
Nimeshapima sina HIV.
Umeshapima una HIV. Can I prophesy? Somebody in this house. Glory. Hey! Hey! Jesus. Ah. Robo karabashiki. My daughter, ulikuwa unaumwa kansa.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Amekuja wangapi walikuwa wakati ananieleza, wakati namkatalia namwambia sikuombei kansa kwa sababu ninachokiona sio kansa, ninachokiona ni HIV. Na umepima saizi HIV na umegundulika hauna HIV.
Ndio.
Kwa hiyo hii mkono ni nini?
Nimeparalyze baada ya kupata majibu kwa mara ya kwanza.
Ulivyopata majibu ya kwamba una HIV ukaparalyze.
Ndio.
War out right now. Kama uliparalyze kwa sababu ya kupata taarifa ya HIV, sasa tunawaambia mkono urudi kwa sababu HIV haiko tena, ikae kitu kingine. Nataka nyumbani kwako kuwe kuna Mungu ambaye anajibu kwa haraka. Fast jet God, fast car. Unajisikiaje? Niambie unavyojisikia.
Najisikia furaha kubwa sana. Sijui niseme nini kwa Mungu nisiyemuona mimi.
Unajisikia? Umetokea wapi wewe?
Nimetokea Arusha.
Umetokea Arusha. Wewe ni kabila gani?
Ndio. Kwa kweli mtumishi wa Mungu mimi.
Mama, mbona unalia nini? Eh? Eh? Umepona nini?
Nimepona.
HIV. HIV free. HIV free. Mecha, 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 mecha. Ah! Kama kuna vitatizo vidogo vidogo vieleze. Viambie kuna HIV pale mbele inaondoka. Jiandae na yule abaki humu ndani. Kutafuta mlango wa kutokea na kupotelea na kuelekea unakoelekea katika jina la Yesu Kristo. Wewe umetokea wapi? Umetokea Arusha.
Ndio.
Alafu hii ni mara yako ya pili.
Ndio.
Ulikuja mara ya kwanza ikashindikana.
Ndio.
Na ukumbuke ulikuja na sijui na mume wako, sijui na nani yako.
Na mume wangu.
Na mume wako.
Ndio.
Mkaja wiki kama mbili zimepita.
Ndio.
Mkaombea, nikamwambia nendeni.
Ndio.
Mungu atawaponya.
Ndio baba.
Then ameenda.
Akasema kwenye kile kisima japokuwa nilionja tone la maji, acha nikanywe kikombe kingine. I prophesy today, today, today. Kama kuna adui yako, kama kuna adui yako anakucheka, hey, acha nimtandike kwenye hiyo kambi aliyoko saa hii, ili aelewe ya kwamba Mungu wako unayemtumikia, he is a mighty God. He will never fail. He will never ever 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 fail. Ukawe mshindi kwenye kila kitu kuanzia siku ya leo. Na usishinde kila kitu, mambo magumu yote yawe kama vile ni kunywa maji yanayopita kwenye koo lako. Jambo gumu saa hii linalotisha, brother na suti nini?
Nilikuwa naugua HIV.
Ulikuwa unaumwa HIV.
Ndio.
Umetokea wapi wewe?
Nimetokea Moshi.
Umetokea Moshi.
Ndio.
Ulikuwa na HIV.
Ndio.
Kitu gani kimetokea?
Nimepima hamna kitu kabisa.
Umepima hamna kitu kabisa. Kumbuka sio mgonjwa mmoja wa HIV kwamba Mungu alisahau. Many. Na bado kuna wengine watakuja kutoka kule nje. Hakuna atakayeondoka hapa ndani. Hata kama leo umeingia, uliingia una shape mbaya, nitakuotesha shape unayoitaka.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi nina shuhuda kama tatu hivi. Nilikuja hapa mwezi wa 7 kwenye ule mkutano tarehe 29 mpaka tarehe 31 kwenye mkesha ule.
Kwenye mkesha.
Nilikuja hapa nikiwa na tatizo moja kubwa. Nilikuwa na kesi mahakamani, nilimshtaki mtu, hukumu imetoka, natakiwa nilipwe haki yangu.
Unalipwa shilingi ngapi? Wewe unataka?
6,750,000. Siku hiyo nilibahatika kuonana na Prophet na pia nilibahatika kupata chumvi na mafuta. Nilipoonana na Prophet nikamueleza tatizo langu hilo. Nilikuja na hati yangu ya hukumu, akageuza nyuma akasaini kwamba tarehe 19 ya mwezi huu ndo naiendea, nitapata haki yangu. Sasa huko tatizo jingine lilikuwa limenileta ni kwamba faili langu hakimu wa wilaya alikuwa ameliagiza liende pale, likawa halionekani ndani ya miezi mitatu. Lakini cha ajabu nilipotoka hapa tu na kwenda kule nyumbani, kaenda mahakamani. Kwanza siku hiyo nilikuwa mheshimiwa, nikashangaa. Nafika tu pale kwa makarani wakanikaribisha kiti, mama karibu. Mama ni muujiza wa ajabu. Tunashangaa faili lako tumeliona tu hapa mezani. Nikasema basi liko mezani.
Yaani faili lipo mezani. Hawajui aliyelileta.
Hawajui limetoka wapi. Basi nikaongozana na faili langu mpaka kwa mheshimiwa hakimu. Mheshimiwa hakimu akasema ngoja alipitie. Kwa hiyo sasa yupo analipitia, na najua Mungu wa Prophet Frank yupo kazini, nitakwenda kupokea.
Au utalipwa, utalipwa. Kwa sababu usipolipwa hela TV itakuwaje? Ya hivi vitu hivi vitu lazima viwe vinaenda sambamba.
Ushuhuda wangu wa pili, yani nilikuwa nasumbuliwa sana na allergy. Yani nilikuwa na allergy karibu ya kila kitu mwangu.
Allergy ya perfume?
Vumbi la ndani mara sijui.
Allergy ya perfume ulikuwa nayo? Allergy ya perfume
Ya perfume sikuambiwa.
ukuambiwa. Ya maharage?
Sikuambiwa.
Ya nyama?
Niliambiwa ya maharage ambayo ya kusindikwa, labda vitu vyote vya kusindikwa nisile. Alafu nikaambiwa samaki wa baharini nisile, mayai nisile, nisifanye usafi ndani, vumbi la ndani nalo nilikuwa na allergy nalo. Nisilale godoro lililochakaa na lenyewe na allergy nalo.
Magonjwa mengine. Ikaweje?
Basi nilipokuja hapa nikawa nimebahatika kupata mafuta na chumvi. Nilipofika nyumbani nikawa naendelea kutumia chumvi na chumvi.
Ulipata mafuta na chumvi.
Nikawa navitumia vile mpaka leo, kuanzia mwezi wa 7 nilivyokuja ninakula kila kitu na ninafanya usafi ndani, sisikii tena allergy ya
Amen, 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 amen.
Tatizo jingine nilikuwa na matatizo sana ya tumbo na kiuno hapa. Na hii ilifanya mpaka nilikuwa siendi kwenye siku zangu, nikajua labda umri umekwenda sasa, nimekuwa mtu mzima.
Una miaka mingapi wewe?
Sasa na miaka mingi Prophet, 46.
Mingapi? 46 tuna mtu mwenye miaka 90 yule pale.
Basi nilipokuja hapa nikatumia pia, baada ya kutumia chumvi na mafuta, yani kuanzia hapo mambo safi kama binti.
Hivi hivi.
Amen, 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 amen. Chumvi na mafuta.
Na mafuta.
Unatokea wapi wewe?
Natokea Kilosa, Morogoro.
Unatokea Kilosa, Morogoro. Kuna ulazima wa kuja Kilosa.
Amen. Tafurahi baba.
Kilosa ndo karibia na Kilombero.
Sio ndio inapakana na Kilombero.
Shalom kanisa. Mimi naitwa Otilia Andrew Nchimbi, naishi Dar es Salaam.
We, Nchimbi.
Nchimbi.
Nchimbi huyu nani?
Hapana huko.
Ni ukoo. Alafu mic weka mdomoni kabisa tuweze kusikia.
Yeah. Mimi naishi Dar es Salaam, lakini wazazi wangu wanaishi Korogwe. Sikuwa nimepata taarifa za baba. Sasa mama yangu anaumwa, ana stroke miaka 2. Nimeshauguza mpaka nimekata tamaa. Nikapigiwa simu kwamba mama hali mbaya sana, sukari imepanda, haongei wala hafanyi chochote. Mara sukari imeshuka sana, nikamwambia mpelekeni hospitali, akasema hatuwezi kwa sababu hawezi kula wala kufanya chochote. Nikamwambia mbebeni hivyo hivyo mpelekeni, akasema yani hali yake ni tuombe Mungu, tuko hapa hapa nyumbani. Nikasema hapana, mpelekeni. Sasa nilipofika kule hospitali siku ya pili nilipofika, nikasikia habari za nabii. Mimi huwaga ni mbishi sana, kwa sababu hata nikiangalia kwenye TV nikikuta kipindi siji cha dini hivi huwa napeleka mbele, sitaki kabisa hata kuona. Basi lakini
Ila ukiona matangazo ya Safari Lager,
yani hiyo ni ukweli, yani nikishaona tu mahubiri nasogeza kipindi mbele.
Heineken beer.
Lakini nilipopata habari hizi nikashtukia nimeguswa sana. Nikaja hapa tarehe 30, nikafika hapa kwenye saa 7, nikakuta baba anaombea. Nikakutana na dada nikamwelezea shida yangu, nikasema mimi nataka nionane naye private. Nikaja hapa nikamwambia na mimi nina mgonjwa, yani nilikuwa tu nataka tu nimuone tu nimwambie ile shida yangu, kwa sababu naona kama kule nyuma anigusi. Nikamwambia mimi nachangia TV lakini nina mgonjwa afu nataka nikuone private. Ikabidi nikifuata utaratibu nikamuona. Lakini pamoja na mgonjwa akaniambia mgonjwa wako atasimama na atakuja kanisani. Akanipa mafuta ya nani ya uponyaji, nikanunua na chumvi, siku ile sikununua. Lakini pamoja na ile nikaa naguswa tu na maisha yangu, sababu mimi ndio kama kichwa kwenye familia. Mgonjwa ni mimi, ndugu wote kama wananiangalia mimi. Pesa sina. Sasa kile kitu kikaa kinaniuma sana. Hata kama nitamtoa hospitali ni kwamba kutoka Korogwe mpaka huku ni usafiri na niukodishe. Hicho kikaa kinaniuma sana, yani nikawa mpaka nikaingia kule kwa baba nikaa naongea hicho kitu kinaongea mpaka nalia. Basi nikaingia kwa baba, baba akasema na matatizo mengi lakini na imani yote yanaisha. Basi baba akaniambia hivi, nakupa nani ya maji maana nina HIV, lakini nikapewa maji, akaniambia ndani ya siku 21 ukapime utakuwa umeshapona. Na nina imani nimepona, lakini bado sijapima.
Utaenda kupima kule nyuma.
Basi kwenye kile kibali cha tukaombewa siku hiyo mambo ya hela kwamba mtu kama anataka, nikatoa 40,000. Nikaziombea zile hela, kusema kweli sijaenda kuziweka kwenye akaunti, natembea nazo kwenye pochi. Huwezi amini, kwa siku napata 1,000,000, nimekosa ni 500,000. Baba, nimekuja kuomba uniongezee nguvu, naomba wiki ijayo nikija nije na gari yangu. Pesa iliyobakia ya gari ni ndogo sana.
Okay, hebu kwanza. Kwa hiyo nilivyokuombea hela zinaingia kwenye wallet yako.
Na yani nikimpigia tu yani nikimpigia tu simu mtu, hii ndo nina hiyo nani, zile pesa ziko kwenye ile pochi kubwa, lakini naekaga huko.
Yaani kwenye wallet hii. So hii. Mbona kama kuna hela huko ndani?
Ndio kuna hela baba, ndo naomba uniongezee.
Ewa. Babu. Ha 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 ha. 1 2 3 4. Ai, wewe. Okay, unanunua gari lakini kabla hapo tarehe 1 signal ya tunafanya settlement yetu. Mama, mbona unalia machozi nini? Eh?
Nimepona baba.
Umepona nini?
HIV.
HIV umepona?
Ndio.
Njoo, njoo, njoo. Simama. HIV free.
Yes, ndio.
Where are you from?
Oh. Nimefurahi sana, nashukuru. Pale nje tuko wengi, lakini nimepona.
Umepona wewe?
Nimepona ndio baba.
Wewe ni kabila gani? Mchaga?
Asante Yesu. Mimi ni Mmasai.
Masai.
Ndio.
Yewe. Masai wa wapi?
Arusha.
Wa Arusha.
Ndio.
Haya, waambie Wamasai wa Arusha kwa Kimasai au hujui?
Najua kidogo. Aishiwera ngarne ngai karibuni na nyie kwa Yesu.
Mimi nilichoambulia ni kimoja tu, Yesu, vingine vyote. Umeolewa mama?
Ndio.
Umekuja na mume wako?
Ndio.
Mume wa huyu njoo. Njoo. Anaitwa nani mume wako?
Anaitwa Stanley Focus.
Muite jina unalomuitaga nyumbani.
Baba Size.
Ha. Humuitagi sweta? Ah, so sweta, sweti.
City.
Mbona kama hilo jina leo ndio umetamka kwa mara ya kwanza? Njoo, njoo Mr. Stanley. Ulimsindikiza mke wako aje apone HIV? Uona HIV?
Nimepima, nilikuwa sina.
Ulikuwa hauna HIV?
Hapana, sina.
Umekaa naye kwa miaka mingapi?
Na tangu mwaka 2012.
2012.
Ndio.
Ah, wewe ni Rastafari.
Hapana.
Oh?
Hapana.
Holy na nini nini? Holy meat. Wewe unakula traditional food, you know. Stand up, stand up. Okay, unajisikiaje mke wako sasa kapona?
Napenda, namshukuru Bwana Mungu.
Eh?
Namshukuru Mungu.
Ulikuwa unaumia kwa mke wako kuumwa?
Naumwa sana kwa sababu alikuwa amefikia hatua, alikuwa anakunywa pombe wakati mwingine.
Eh.
Sasa nikajua labda ni kwa ajili ya frustration ya kujua kwamba anaumwa.
Eh.
Ndio.
Ah, mchukue mke wako. Ah, acha kuchukua, mchukue mke wako. Ah, msaidieni. Nini tena msiba? Lete kwanza nikusaidie wallet, maana ndio iko ina hela ile. Eh, nini?
Asante Mungu.
Nini?
Nimepona.
Kitu gani?
HIV.
Umepona? Tenda muujiza. Oh, tenda muujiza. Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda muujiza. Oh, imba tenda, tenda muujiza.
Shiloh International Ministry Tanga inawatangazia watu wote walioombewa na kupokea uponyaji wa virusi vya ukimwi kutoka positive na kuwa negative waende kwenye vituo vyao vya afya vya serikali vinavyotambulika kisheria kwa ajili ya kuhakiki afya zao na kupokea majibu rasmi kutoka serikalini. Ukisikia tangazo hili, mtaarifu na mwenzako.